Tukio la kutekwa kwa ndege ya Air France Flight 139 ni tukio ambalo linakumbukwa kama mojawapo ya matukio ya kutisha zaidi na ya kihistoria katika usafiri wa anga. Tukio hili lilihusisha utekaji nyara wa ndege ya Air France Flight 139 iliyokuwa na abiria ndani yake, na tukio hili lilileta changamoto kubwa sana kwa vyombo vya usalama na diplomasia duniani kote. Hivyo leo nitakujuza kwa undani zaidi kuhusu tukio hili la kutekwa kwa ndege hii na mchakato mzima wa operation maarufu ya kijeshi, Operation Thunderbolt, iliyofanyika ili kuokoa abiria waliotekwa. Operation Thunderbolt, ambayo pia inajulikana kama Entebbe Raid, ilikuwa ni operation maarufu ya jeshi la Israel iliyofanyika mnamo Julai 4 ya mwaka 1976. Operation Thunderbolt, ambayo pia inajulikana kama Entebbe Raid, ilikuwa ni operation maarufu ya jeshi la Israel iliyofanyika mnamo Julai 4 ya mwaka 1976. Lengo la operation hii lilikuwa ni kuokoa abiria wa ndege ya Air France waliotekwa nyara na magaidi huko Entebbe nchini Uganda. Na hii inachukuliwa kama mojawapo ya operation za kijeshi za kuokoa mateka ambazo zilibuniwa kwa usahihi mkubwa, na ilikuwa ni ushindi mkubwa kwa Israel na majeshi ya ulinzi ya Israel kwa maana ya IDF. Mnamo Julai 1 ya mwaka 1976, ndege ya Air France Flight 139 aina ya Airbus A300 iliondoka kutoka mji wa Athens nchini Ugiriki ikiwa na abiria 248 wakiwemo wafanyakazi 12. Ndege hii ilikuwa inasafiri kwenda mjini Paris nchini Ufaransa kupitia mji wa Lagos nchini Nigeria. Katika safari hiyo, kundi la magaidi watatu kutoka The Popular Front for the Liberation of Palestine External Operation PFLPEO pamoja na magaidi wa Japan Red Army waliingia kwenye ndege na walijifanya kuwa ni abiria wa kawaida kwenye ndege hiyo ili kufanikisha mpango wao wa kuiteka ndege hiyo. Na kila mmoja wao alikuwa na silaha zilizofichwa na walikuwa wamejipanga kuanzisha utekaji wa ndege hiyo mara tu baada ya ndege kupaa angani kutoka katika mji wa Athens nchini Ugiriki na kuelekea mjini Paris nchini Ufaransa kupitia mji wa Lagos nchini Nigeria. Magaidi hao walikuwa na bunduki za mashine na mabomu ambazo walikuwa wamezificha chini ya nguo zao na katika mifuko ya suruali zao. Kwa vile walikuwa wakiwa na utambulisho wa kawaida kama abiria wa kibiashara, hivyo walionekana kuwa ni watu wa kawaida sana kwa wafanyakazi na hata kwa abiria wengine. Magaidi walijua kuwa ni muhimu kushambulia ndege kwa uharaka zaidi baada ya kupaa angani ili kuzuia majaribio yoyote ya kupambana au kutoroka kwa abiria. Hivyo walikuwa wamepanga na walikuwa na ufanisi mkubwa katika kutekeleza hili kwa kuanzisha shambulizi la haraka ambapo walikusudia kuteka udhibiti wa ndege na abiria. Kwanza walianza kwa kumlazimisha rubani na wahudumu wa ndege kuacha udhibiti wa ndege hiyo, na walifanya hivyo kwa kuwatishia kwa kutumia bunduki za mashine na silaha nyingine za kivita. Baada ya kupata udhibiti wa ndege, magaidi walilazimisha rubani na wahudumu wa ndege kutoa amri kwa abiria wote. Walikuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na wahudumu wa ndege hiyo na waliwalazimisha utekelezaji wa amri zao kwa vitisho vya kutumia silaha, na walidai kuwa ili wasifanye mauaji kwa watu wengi, basi abiria na wafanyakazi lazima waonyeshe usikivu na kutii amri zao. Magaidi hawa walikuwa na lengo la kuishinikiza serikali ya Israel kuwaachilia wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wanashikiliwa nchini Israel. Na baada ya kuiteka ndege, magaidi walitua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda, ambapo walikamata abiria wote 248 pamoja na wafanyakazi wa ndege hiyo. Waliweka masharti ya kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina kutoka katika gereza la Israel na kupatiwa fedha nyingi sana ili kuachia raia hao, na hivyo Walimlazimisha rais wa Uganda Idi Amin kuunga mkono kwa madai hayo. Uganda ilielekea kuwa na ushirikiano mkubwa na magaidi hawa, na Rais Idi Amin aliwaruhusu magaidi kufanya shughuli zao nchini Uganda, akieleza wazi kuwa aliguswa na masuala ya Wapalestina. Sasa wakati magaidi walikuwa wakishikilia abiria, Israel ilianza kutumia njia za kidiplomasia ili kutoa masharti kwa Uganda, lakini walikuwa wakishindwa kuleta suluhu ya pamoja. Pamoja na mashinikizo ya kimataifa, serikali ya Israel ilikataa kutoa masharti ya magaidi na ikaona kuwa operation ya kijeshi ndiyo njia pekee ya kumaliza janga hili. Israel ilifanya mazungumzo na Ufaransa ambayo ilikubali kuunga mkono operation hii ya kijeshi, lakini ilisisitiza kuwa serikali ya Israel ilipaswa kutekeleza operation hii bila kuhusika kwa vyombo vya kimataifa. Operation Thunderbolt ilianza rasmi wakati Shayetet 13, ambacho ni kitengo cha ufanisi cha majeshi ya Israel IDF, kilipandishwa ngazi kwa ajili ya kuandaa operation ya kuokoa abiria. Kitengo hiki kilikuwa na uzoefu mkubwa katika operation za kutwaa na kuokoa, na walikuwa na mbinu za kipekee za ufanisi katika mazingira magumu. Wakati huo, serikali ya Israel ilijua kuwa ilikuwa na wakati mfupi sana, kwani magaidi walikuwa wameweka ulinzi mkali na mateka walikuwa kwenye hali ngumu. Kwa hivyo, ndege za kijeshi za Israel ikiwa ni pamoja na C-130 Hercules ziliongeza maandalizi ya kimkakati ili kwenda kutekeleza operesheni hii. Julai 4 ya mwaka 1976, baada ya maandalizi ya wiki kadhaa, kikosi cha Shayetet 13 kiliingia Uganda kwa njia ya anga kwa usiri mkubwa sana. Waliingia kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe na kushambulia kambi ya magaidi. Kikosi cha Israel kilifanikiwa kumteka kiongozi mkuu wa magaidi Wilfred Boze na kuua magaidi wengine wakiwa kwenye ulinzi mkali. Na kwa ufanisi mkubwa zaidi, majeshi ya Israel waliwaokoa abiria 102 waliokuwa wamewekwa mateka na waliwaharibu magaidi waliohusika na utekaji huo. Hakuna abiria aliyepoteza maisha, ingawa watu wawili walikufa kutokana na vita vya kupigana na magaidi hao. Hata hivyo, baadhi ya abiria walikuwa wamechukuliwa na kupelekwa kwenye sehemu nyingine au walikuwa kwenye maeneo ya mbali katika uwanja wa ndege na hivyo walikosa kuokolewa kwa wakati. Operesheni hii ilifanikiwa kwa urahisi zaidi kuliko ilivyotarajiwa, kwani ilichukua dakika 90 tu kwa kukamilika kwake, huku majeshi ya Israel yakionyesha ufanisi mkubwa na mseto wa mbinu za kijeshi. Operesheni hiyo ilivunja nguvu za magaidi wa PFLP na kundi lao la kigaidi, huku idadi kubwa ya magaidi ikiuawa na wengine walitoroka katika kambi zao. Israel ilifanikiwa kuokoa mateka na operesheni hiyo ilifanikisha kulinda usalama wa abiria. Operesheni hiyo ilisababisha Uganda kushindwa kudhibiti hali ya kisiasa na kijeshi, na Rais Idi Amin alikosa ushawishi mkubwa katika siasa za kimataifa. Operation Thunderbolt ilijulikana ulimwenguni kama mfano wa ufanisi katika operesheni za kijeshi, japokuwa iliathiri sana siasa na mikakati ya kupambana na ugaidi duniani kote. Operesheni hii ilikuwa mfano wa mbinu za kisasa za kijeshi na mara nyingi hutumika kama mfano wa operesheni bora zaidi za kupambana na ugaidi duniani, kwani hii ilithibitisha umahiri wa kitengo cha Shayetet 13, ambapo kitengo hiki kimeendelea kuwa mojawapo ya vikosi bora zaidi vya ulinzi vya Israel. Operation Thunderbolt ilionyesha umahiri wa majeshi ya Israel katika kukabiliana na ugaidi na ilichukuliwa kama moja ya operesheni bora zaidi za kijeshi katika karne ya 20, na hii imetumika kama mfano wa mafanikio katika operesheni za kijeshi za kuokoa mateka. Ufanisi wa operesheni hii ulionyesha kwamba hata kama katika mazingira ya kigaidi, mbinu za kisasa na ufanisi wa kijeshi unaweza kuleta mafanikio kwa ufanisi na kwa urahisi zaidi.